Na kulingana na mazingira nimekuliwa ndani, I think kama nitapata pesa mingi sana through music, na then nita invest into charity.
Yeah. Mm.
As in according to kwa maisha nimelelewa ndani mpaka venye niko charity.
Uta invest into charity.
Yeah.
Wow. Hiyo ni vision moja kali.
Yeah.
Nimesikia wasanii wakiongea sana lakini wachache wako na maono kama hayo.
Sasa ndo nimekuambia kulingana na mazingira nimelelewa ndani.
Mhm.
You know, I'm just a person.
Wewe mwenyewe umetoka kwa charity ama?
Sijatoka kwa charity but ni kama nilikuwa charity bado.
Mhm. Hapo umenichanga kidogo. Hapo kuna vile umenichanga kidogo lakini halo halo, hapa ni ndani ya CB Media TV 254. Hii ni sauti ya sanaa. Hapa ndio nyumbani kwa wasanii. Hapa ndo tunazungumzia issue za wasanii, usanii kwa jumla, wasanii ambao wameshafika top kwenye game, wenye wako level ya wastani na wale ambao wanaanza. Na kwenye set ni Double B Jose na niko na mgeni ndani ya CB Media TV 254.
Hey,
Unaitwaje brother?
naitwa Kayla.
Kayla.
Yeah.
Kayla, unadu nini kwa ulingo wa sanaa?
Mimi ni msanii, naimba, I'm a singer, yeah.
Yeah. Unafanya jona gani?
Secular.
Secular.
Yeah.
Secular ziko mingi, kuna bongo secular, kuna dancehall secular, afropop eh?
Nafanya afropop, yeah.
Ah, iko fiti. So kwa game ya music, wasanii wengi wanaingilia content, wanataka kufanya mambo ingine zaidi na muziki. Wewe umeingilia content ama unapiga muziki tu muziki tu?
Mi na major tu kwa mziki, as in kuimba tu peke yake, mambo zingine sidhani kama naweza nikafanya kwa saa hii.
Yeah.
Napenda kuimba sana and anything musical, that's what I do.
Yeah. Mm.
Yeah.
Alright. Hiyo muziki unaifanya like full time ama ni part time? Kuna job ingine unakimbia ndio kuja ufanye muziki baadaye ama ni muziki muziki ndani ndani kote?
Saa nadhania mziki naweza iweka full time, alafu hiyo job inaweza kuwa ni kitu ka part time juu mziki iko kwa akili zangu 24/7, but kwa sababu ya kukidhi mahitaji nini vitu kama mahitaji ya kawaida tu ya binadamu juu kwa sasa mziki haujaanza kuleta kipato, lazima niko na hustle zingine.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kweli. So kwa game unapiga afropop.
Yeah.
Unaleta nini mpya kwa industry?
As in kitu mpya nadhania my style of music is so unique na muziki wangu na sauti yangu ni vitu zingine tofauti sana ukilinganisha na wasanii wengine. As in kusema labda East Africa, sidhani kama kuna mtu anafanya muziki kama ule nafanya mimi, naelewa juu najiona I'm so original sana na niko tofauti na wasee wengine.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Yeah.
Ukisema uko unafanya muziki kitofauti, afropop,
Yeah. Yeah.
una fuse nini na nini ndio ikuje ikuwe afropop sasa?
Hasa as in me personally muziki wangu nachukua huu muziki wa bongo, muziki wa Kenya, alafu pia lugha, naelewa Kiswahili na Kizungu, yeah.
Mhm. Mhm. Unapiga lugha gani?
So nazichanganya zote, nachanganya muziki mingi mpaka rumba, nakuja natoa moja.
Mhm. Mhm.
So ukisikiza song zangu ziko different sana na game iko sahii na yeah.
Mhm. Yeah. Okay, kuna vijana ambao wanatoka shule, kila kijana anataka kushika mic, anasema yeye ni msanii.
Yeah. Yeah.
Ni nini unafanya iko tofauti ama nini kitakufanya ukuwe outstanding kabisa, yani ukuwe uko top, uepukane na hii competition?
Unajua mi personally muziki nimeanza before. Yeah.
Yeah.
Na wakati naanza muziki professionally naweza anza nasema ile professionally, kuna muziki ulikuwa una trend hiyo time, nikaingilia, nakumbuka hiyo ni Gengetone, ikakuja ikakufa.
Mhm. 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 Yeah.
But wakati before Gengetone ikufe nilikuwa nimehama tayari, unaona.
Mhm.
Bado Arbantone imekuja, imetrend, sijaenda kwa hizo genre, nimestick pale penye niko.
Yeah. Mhm.
So I just believe in myself, what I'm doing, and I'm sure it make a difference through my music, yeah.
So ni kukwama pale kwa Afropop, kama kijana anatoka shule anapata wewe kweli umekanyaga chini.
Yeah, niko pale, yeah. Hadi amapiano imekuja sijafanya, Arbantone imekuja imefanya vizuri sana.
Mhm. Mhm.
So Me personally, I'm just myself, I'm original and I just love what I'm doing.
Yeah.
Najua one day italeta tofauti fulani kwa East African music industry.
Okay.
Yeah.
Yeah, so kwa game hapa Kenya
Yeah.
ni msanii gani upendi?
As in personally, kulingana na venye nimefanya mziki, unajua mimi nimefanya mziki from scratch. Unaelewa?
Yeah.
Yaani nimefanya ile mziki, naanza mziki sijui studio iko wapi, sijui wanaandika aje nyimbo, so nimetoka scratch.
Mhm. Mhm.
Niko na experience ya wasanii ku struggle.
Mhm.
So msanii yote akiwa top, hauwezi ukasema ati ni mbaya.
Mhm. Mhm.
Amestruggle sana na pia kuwa pale amepitia mengi.
Yeah.
So sidhani kama kuna msanii naweza sema simpendi ama ni mbaya. Yeah.
Umeiomba collab maybe hivi karibuni na msanii mkubwa?
Yeah, nimeziomba sana lakini kwa sahii sijafanikiwa kupata. Yeah.
Yeah. So like venye unawaongelesha maybe wanakunyima ile collabo, hauweki beef?
Hakuna. Sasa unajua nimekueleza hapo like a few seconds ago, mi nimekuwa kwenye game.
Mhm. Mhm. Yeah.
So naelewa what it takes for someone to be a superstar.
Mhm.
Na pia unajua kila mtu ako na masharti yake.
Mhm.
Niseme tu mara mingi sikidhi masharti yao.
Mhm.
Naelewa kwa sasa I can't make it, but nadhania ile siku nita make it kulingana na masharti yao, kitu yenye wanataka, collab itatokea, but
We ni superstar, brother. We ni superstar. We ni superstar.
I'm so yeah, mi ni superstar hata nikitembea niko na aura ya superstar, but najua kila kitu ni safari na safari kuna unaweza pata njia iko na matuta, ingine iko na milima, mteremko.
Eh? Eh?
So ukiwa kwa milima huwezi sema ah, sasa ni it's just a normal thing, but mi na manager yangu bado tuna work, we are working on it.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikienda through, we just appreciate it, yeah.
We ni superstar tayari. Msanii akikuja anataka collab utamfanya vipi? Kuna wale ambao wamekunyima, wewe utafanya vipi?
Sasa inategemea na situation. Unajua mziki uko na njia zake, unaelewa?
Mhm. Yeah.
Na kuna wasanii nimefanya nao collab before wa Kenya, wa nje ya Kenya, na bado kuna zile nimefanya hazijatoka, unaelewa?
Mhm. Mhm. Eh, umepiga collab international.
Yeah, mi nakumbuka wakati nimekuja mjini like for the first time, nilikaa kaa mwezi moja.
Eh? Mhm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa napenda kwenda pale National Theatre, hapo Cultural Center hapo hivyo.
Yeah. Mhm.
Nishaikutana hapo na wasanii fulani tokea Zambia.
Mhm.
So wakapenda kitu nafanya na tukafanya kazi. So nadhania collab yangu ya kwanza international nimeachia like 2021.
Mhm. Wow. Na Mzambia.
Na Wazambia.
Hiyo iko sawa bana.
Na waliimba Kizambia, mi nikaimba Kiswahili na Kizungu, so yeah.
Eh? Mhm. So like mziki yako inachezwa kule Zambia?
So mimi personally muziki yangu sio Kenya tu, naelewa.
Mhm.
Hata kama sijapata upepo natamani kuupata, nafanya marketing zangu sana like everywhere, unaona?
Mhm. Yeah. Mm.
Yeah.
So kwa hii game ya music industry iko na mambo mingi.
Yeah.
Na sasa hivi unajisimamia kufanya muziki ama uko chini ya label, kuna management nini? Hebu tueleze.
Kwa sasa sijasainiwa kwa lebo yote, but kwa saa hii na depend kwa mimi na kuna manager yangu pia alikuwaga msanii before, but akaamua kusolo music.
Mhm. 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 Anaitwa nani? Anaitwa nani? Manager.
Nika Blessing, Nika Blessing.
Blessing. Eh.
Yeah. Alikuwa msanii before, masaa tumepatana tukakaa chini, naona ndo ananisimamia kila kitu yangu, like ana act kama manager na ni official manager yangu kwa saa hii.
Mhm. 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 Mhm.
Sijasainiwa bado, tunapambana, anapambana njia zake, napambana kwa zangu, mwisho wa siku tuko hapa, yeah.
Mhm. Mhm. Lakini anakupeleka vizuri ama baadaye utakuja kulia, oh, sijui manager akafanya hivi akafanya vile. Mhm.
Unajua venye nimekuambia, as in, mi nimekaa kwenye game na naelewa changamoto mingi sana za mziki, naelewa.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
So na understand manager inafaa afanye nini, mi nafaa nifanye nini.
Mhm. Mhm.
So tukiwa na conflict lazima tukuwe na way of resolution, naelewa.
Mhm.
So it's just a normal thing na ikikuja kutokea nadhania tutasolve like adults, yeah.
Manager wako ni rafiki ama ni manager ile like amedunga suti na ni hivyo sasa ni biashara?
Unajua before nimetafuta manager kama hao umedescribe, nimekuwa nao before, lakini Kama walikuwa na manage like kwa hewa tu, but huu ni msee tumekaa na yeye kwa muda.
Mhm. Yeah. Mhm.
Yeah, ni kama ndugu yangu hata kando na rafiki. It's like my brother. Yeah.
So like mambo iko fit.
Yeah, tunashukuru na penye tuko bado.
Kweli.
Yeah.
Katika music industry kuna challenges nyingi zaidi ambazo wasanii wana face.
Yeah.
Sitaki uniambie finance kwa sababu finance ni kila mtu.
Yeah.
Unaona? Challenges gani zile ambazo zenye wewe umeface kama msanii?
Oh, kitu ya kwanza ni kupata wase trustworthy.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Kupata ule msee anaweza kutrust na akakurespect kulingana venye uko.
Yeah.
Yeah, hiyo ndo challenge kubwa sana. Ndio unaona music industry as in for upcoming artist na wale wase hawajakuwa sehemu fulani wanaweza wakajisimamia zi 100% mia kwa mia.
Yeah.
Yeah, kuna scams mingi sana in music.
Yeah.
Scammers mingi sana.
Eh.
Yeah.
Wow. So other than hiyo ya kupata msee ambaye ni trustworthy kwa industry, any other challenge yenye maybe umeona wasanii wengi maybe ama wewe mwenyewe umesha face?
Yeah. Nadhania ni networking.
Networking.
Unaona?
Yeah.
Yeah, networking kwa sababu unajua, as you know, music is like a business. With poor networking can't go anywhere. So na pia networking lazima ukuwe na sehemu penye you must have a place penye unaenda. So unaona kufika ile place pia sio rahisi. Unaelewa? So changamoto ingine ni kufanya networking na nadhani hiyo ndio changamoto kubwa sana ukiachana na scammers. Kwa sababu through networking ndio unaweza pata studio, unaweza pata links za like everything in music.
Yeah.
Yeah.
Katika mambo na networking kuna wale wasanii ambao wako kwa group za WhatsApp nyingi, kuna group 20 ama 50. So wewe unafanya networking katika WhatsApp ama namna gani?
Networking tunafanya kila pahali. Tunafanya online, kwa masherehe, clubs, nini. So tuna network kila mahali. Na kitu kingine inafaa ujue, as in wasanii wengi ma superstar. Kuna uwezekano ukatuma message leo na akajibu baada ya miezi 2.
Kweli.
Eh, unaona?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu unaona wasanii wengi unapata ako kwa game, ametoa ngoma iko YouTube, ni links kwa zile group za WhatsApp.
Sasa unaona hizo vitu?
Ukienda kufungua pale WhatsApp unaona iko na 1000 messages. Wewe utasoma zote?
Sasa ndo nakwambia unaona hadi like online marketing, Facebook, sana sana WhatsApp yenye wasanii wengi wanapenda. Mi nimekuwa nazifanya before.
Yeah.
Unaelewa? Nimekuwa nazifanya before. Sasa niliamua tu let me put it at the end. Lazima nitafute pesa ni invest ndani.
Yeah.
Na muziki lazima invest pesa.
Kweli.
So kwa ile kidogo niko nayo ndo na invest ndani. Lakini ukisema kushare link, najua utashare link na watu wamepin messages zao pale juu. Amepin message waga anasoma, unaona?
Message ni
Saa yako inaweza ingia hata hiyo wakati natuma message watumia wametuma.
Yeah.
Ya atapin pale watu wenye wako kwa maana kwake. Sasa napata message yako hadi ile siku atakuwa hata na peruzi. Nachukua hata mwaka na reply.
Kuna wasanii ambao wataingia kwa inbox yako, maybe umetuma link kwa hizo group za WhatsApp, alafu anakuja na kuambia sub for sub, anakutumia link, anakupatia masharti, watch dakika 2 nini, weka kengele. Are you into that?
Ya, hizo vitu nimekuwa nafanya before na zilinirudisha nyuma sana. Kumbuka kuna kipindi nimefanya hizo vitu wa sub for sub nikafika 1K subscribers.
Yeah.
Like after months nikarudi 4K 400 subscribers.
Yeah.
Yeah. So after there ndo nikaamua wacha tu ni promote muziki. But hizo vitu kwa sahii hadi simu yangu haina WhatsApp group mingi. So ni zile tu ziko beneficial kwangu. That's what.
Ni kweli kuna views za kununuliwa pale YouTube, kuna subscribers wa kununua pale YouTube.
Yeah.
Wako ni genuine ama umeingia kwa mix ya kubuy na ku
Wangu ni genuine. Unaona ni genuine ndo uki revisit channel yangu hautaona abnormal things. Yeah, nimepost wimbo na kulingana na fan base niko nayo. Juu nimekuambia tukanipata manager na tumeanza kufanya networking ile iko valuable. Unaona?
Yeah.
So unaona vitu ziko pale ni they are just real things. Yeah.
Okay. So like wewe sasa na mziki sasa, Where do you envision yourself 5 years from now?
Yeah. 5 years from now nitakuwa African Giant.
African Giant.
Yeah.
Napenda spirit yako.
Yeah.
Kuna African Dragon, Steve Simple Boy. Sasa wewe ni African Giant.
African Giant. No, yeah, mi niko na ndoto kubwa sana na kuna msanii fulani ako kwa ndoto zangu, Kayla mwenye ako kwa ndoto zangu. So nataka kuwa kama yeye, ni msanii ameenda far sana na bado anapambana.
Yeah.
So najaribu tu kupita njia alipita ndo nifike pali amefika. So nitakuwa mtu tofauti siku ingine kaa hiyo.
Kweli, nikuulize swali moja personal.
Yeah.
Uko na mpenzi wewe?
Mpenzi kivipi?
Uko na mtu unapenda kwa maisha yako like yeah.
Like love, romantic. For now, I'm not dating anyone. Yeah.
Uko sure kweli wa mtu akuja aone kweli mimi nakataliwa life?
Mi nakwambia, yeah, mi nakwambia.
Okay. Nimekuuliza hivyo kwa sababu wasanii wengi wanakuwa wanalia sana wapenzi wao wale ambao wako karibu na wao, they do not support them musically.
Yeah.
Mtu hata ajui uliweka lini ngoma kwa YouTube, iko kwa Spotify, iko kwa Mdundo, iko ajui.
Sasa unajua inategemea. Unaweza kuwa na mpenzi anapenda kuwatch movies, apende music. So huwezi kumlaumu kama hajawatch song yako, unaona? But me personally for now venye umeuliza, I'm totally not dating anyone. I'm picking single and I'm just following my roots cause yani niko na mission.
Yeah.
Yeah.
Okay, tukitoka hapo kwa wapenzi, wewe yuko kwa hiyo ligi iko fiti. Brother, songa mbele.
Yeah.
Nikikuja kwa maishu nyingine ambao naona wasanii wengi pia hapo kuna changamoto kubwa. Sanaa imeanza kukulipa?
For now, hapana.
Bado. Na ikianza ile time sasa itakuja ijipe sasa ianza kukulipa. What do you intend to do with the earnings?
Maybe I'll just be myself.
Yourself how? Unajua yourself it can be like, wacha niende Mombasa nikaogelee kwa maji ya chumvi. Wacha nitafute warembo 20 niweke karibu na mimi. Niende kwa klabu nichafue pombe. Ama nipande ndege nitembee tembee miji ya ama nchi za Ulaya huko Marekani nini.
Unaona,
Wewe ukija kupata mapato utakuwa wapi?
mi personally nadhania kulingana na mazingira nimekuliwa ndani, I think kama nitapata pesa mingi sana through music, na then nita invest into charity.
Yeah.
As in according to kwa maisha nimelelewa ndani mpaka venye niko charity.
Uta invest into charity.
Yeah.
Wow. Hiyo ni vision moja kali.
Yeah.
Nimesikia wasanii wakiongea sana lakini wachache wako na maono kama hayo.
Sasa ndo nimekuambia kulingana na mazingira nimelelewa ndani. No, I'm just simple person.
Wewe mwenyewe umetoka kwa charity ama?
Sijatoka kwa charity but ni kama nilikuwa charity bado.
Hapo umenichanga kidogo. Hapo kuna vile umenichanga kidogo lakini inaeleweka.
Yeah.
Unajua kuna ile life pia unaweza kuwa umekuwa brought up nayo, inabidi kwamba enyewe unafaa usaidie mtu fulani mahali fulani.
Yeah.
So yako ukifanikiwa, investment yako kubwa ni kwa charity.
Yeah.
Iko poa, vision fit, sababu umesaidika pia ile yenye utapeleka kwa charity itasaidia msee pale.
Yeah, see.
Sasa tukienda kumalizia malizia, mtazamaji akupate vipi kwa mitandao zetu ama kwa hizo social media handles?
Na kila mahali patikana kama Kaylah Nivek. Kaylah ni Kaylah. Alafu Nivek ni Kevin, naandika from N. Nivek. Yeah.
Kevin, unapeleka nyuma sasa ina Nivek.
Ehe, unasoma venye inaishia ukianza. So YouTube Kaylah Nivek, Instagram Kaylah Nivek, TikTok, Boomplay, Amazon, Spotify. Juu nimedistribute muziki wangu kila mahali. So ukisearch tu Kaylah Nivek nipata, yeah.
Sawa sawa. Ni Kaylah Nivek ndani ya CB Media TV 254.
Yeah.
Angalia pale kazi yake iko YouTube, iko Spotify, Boomplay, Amazon, everywhere. TikTok, Facebook, angalia kazi yake. Pia vile vile usisahau kusubscribe na kuwatch na kushare Kazi zote zenye ziko kwa channel ya CB Media TV 254. Pia katika CB Media tuko na CB Records, tunapiga ngoma safi, audio safi na video baadaye safi safi. Till next time, Kaylah, thank you for visiting CB Media TV 254. Piga muziki na ipeleke na ipeleke na ipeleke sana.
Sasa ni fresh, nashukuru kwa muda wako pia.
Thank you.